Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimu katika jina la Yesu. Mungu akubariki kwa kufungua channel yangu ya YouTube. Mungu akubariki kwa kuendelea kufuatia mafundisho ambayo ninaposti kwenye channel yangu ya YouTube. Na leo tutajifunza kichwa chenye ujumbe mfupi unaosema kwamba mafanikio mazuri ni yapi? Mafanikio mazuri ni yapi? Na Roho Mtakatifu akakuhudumia kwenye mafundisho haya. Mafundisho yakafanyike msaada kwako, akafanyike baraka kwako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Mungu akubariki. Narudia tena, Mungu akubariki. Lakini kumbuka, ili kuendelea kupata mafundisho yote ambayo ninaposti kwenye channel yangu ya YouTube, basi usisahau kusubscribe. Ukisubscribe mafundisho yote ambayo ninaposti utayapata, lakini pia unaweza uka comment, ukashare, ukashirikisha watu wengine ambao unawapenda kama mafundisho haya yanakubariki. Mafanikio ya kweli ni yapi? Roho Mtakatifu akuhudumia kwenye mafundisho haya. Watu wengi wanapenda kufanikiwa, wanapenda kufanikiwa kwenye maeneo mbalimbali, wanapenda kufanikiwa kwenye biashara zao, wanapenda kufanikiwa kwenye maisha yao. Hakuna hata mtu mmoja ambaye apende mafanikio. Hakuna hata mmoja ambaye apende mafanikio. Kila mmoja anapenda kufanikiwa kwenye maisha yake, anapenda kufanikiwa kwenye maisha yake. Lakini vyema tukajua kwamba mafanikio mazuri ni yapi? Mafanikio mazuri ni yapi? Mafanikio mazuri ni yapi? Tunaposoma kwenye Mithali, kitabu cha Mithali, tunaposoma kwenye kitabu cha Mithali, kitabu cha Mithali 10:22, kitabu cha Mithali 12, ndiko anasema kwamba baraka za Mungu hutajirisha wala hazichanganyi na huzuni. Baraka za Mungu hutajirisha wala hazichanganyi na huzuni. Baraka za Mungu hutajirisha wala hazichanganyi na huzuni, wala hazichanganyi na huzuni. Watu ambao wanatamani, narudia tena, wanapenda kufanikiwa, wanapenda kufanikiwa, lakini vema tukajua kwamba mafanikio mazuri ni yapi. Ni vema tukajua mafanikio mazuri ni yapi. Maandiko yanasema kwamba baraka za Bwana hutajirisha wala hazichanganyi huzuni nayo, wala hazichanganyi huzuni nayo. Kuna watu wamepata kazi, walikuwa wanatamani kazi, wamepata kazi kweli, na ni kweli hela wanapata, inawezekana na mshahara unaopata kweli ni mzuri, lakini kuna kitu kinapungua ambacho kinafanya wasiweze kuifurahia sana hiyo kazi. Mafanikio yoyote yale mazuri hayatakiwi kukunyima wewe muda kuwa na familia yako, kuwa na familia yako. Mafanikio yoyote yale mazuri hayatakiwi kukunyima wewe muda wa ibada. Kama kuna kazi ambayo umeipata ambayo inakunyima muda wa kuwa na familia yako, kwamba kazi inakubana kiasi kwamba hauna muda wa kukaa na watoto wako, hauna muda wa kukaa na familia yako, hiyo kazi ni vyema kuanza kufikiria kutafuta kazi nyingine, kwa sababu familia yako ni muhimu kuliko hiyo kazi. Kuna faida gani ya kuwa na kazi ambayo hata kama unalipwa vizuri alafu hauna muda na familia? Matokeo yake inaweza kupelekea hata watoto wakaharibika. Na kama sio watoto kuharibika, inawezekana kabisa ndoa yako ikaingia shida. Familia yako bado ni muhimu. Hasa baraka za Mungu za Bwana utajirisha na wala zichanganyi na huzuni. Mafanikio yoyote yale ya mazuri hayakunyimi wewe muda wa kuwa na familia yako, hayakunyimi wewe muda wa ibada, hayakunyimi wewe muda wa ibada. Ndio maana ni vema kuwa makini sana hata kazi ambazo tunazitafuta. Kazi ambayo itakunyima, itakubana kiasi kwamba utakuwa huna muda na familia yako, huna muda na watoto wako, huna muda na mke wako, huna muda pia wa ibada. Kazi ya namna hiyo kama inawezekana kuikwepa, ni vyema ukaikwepa. Hata kama unalipwa vizuri, ni vyema ukafikiria kupata kazi ambayo haitakunyima muda wa kuwa na watoto wako, haitakunyima muda wa kuwa na mke wako, haitakunyima muda wa ibada, kwa sababu ibada bado ni muhimu. Ni muhimu.
Kuna watu ambao wana kazi ambazo zinawakipu busy kiasi kwamba hawana muda wa kuwa, ameoa lakini hana muda na mke wake, hana muda na watoto wake. Hela nazo kweli, lakini inaweza kupelekea watoto wake wakaharibika, lakini pia ndoa yake ikaingia shida. Mafanikio mazuri ni yale ambayo yanakupa muda wa kuwa na familia yako, yanakupa muda wa kuwa na ibada na Mungu wako, na ibada na Mungu wako. Hayo ndio mafanikio mazuri. Lakini pia kuna watu ambao wanatamani mafanikio mpaka imegharimu hata afya zao. Lakini maandiko yanasema kwamba baraka za Bwana hutajirisha wala hazichanganyi huzuni, zinatajirisha. Mungu ni Mungu anayetupa utajiri ili tuufurahie. Unahitaji kufurahia utajiri unao, unahitaji kufurahia mali ulizonazo. Ninaamini kwamba huwezi kufurahia utajiri unao endapo huo utajiri unakufanya wewe usiwe na muda na mke wako, usiwe na muda na watoto wako, mpaka watoto wanakusahau kwa sababu muda mwingi umebana. Unaweza ukapotea miezi miwili, miezi miwili, kuulizwa wapi, uko kazini. Mafanikio mazuri ni yale ambaye hakunyimi muda wa kuwa na familia yako. Mafanikio mazuri ni yale ambaye hakunyimi muda wa ibada, muda wa ibada, muda wa ibada. Kama wewe ni kijana hujaingia kwenye majukumu bado, ni vyema ukawa makini kabla hata kuingia kwenye majukumu. Ninapozungumzia majukumu kwamba kabla, kama una mpango wa kuoa, kabla hujaoa, ni vyema ukaangalia vizuri kazi hiyo ambayo unaifanya, kwa sababu ukiwa peke yako una uwezo wa kufanya maamuzi tofauti na vile ambavyo unakuwa tayari umesha kuwa na familia. Huwezi kuacha kiurahisi, kwa sababu familia hii inahitaji kula, inahitaji kuvaa. Na hivyo ni vyema kupangilia kuamua aina kazi ipi ambayo utaifanya hata kabla ya kuoa, hata kabla ya kuoa au kuingia kwenye majukumu ya kifamilia. Mafanikio mazuri ni yale ambayo hayakunyimi muda wa kuwa na watoto wako, hayakunyimi muda wa kuwa na mke wako, hayakunyimi muda wa ibada. Maana ibada ni muhimu, familia yako, watoto wako ni muhimu, mke wako ni muhimu, mke wako ni muhimu. Kuna ndoa ambazo zimeingia shida kwa sababu tu mwanamume yuko bize na kazi, hana muda na kuwa na mke wake, hana muda wa kuwa na watoto wake, hana muda wa ibada. Matokeo yake ameingia kwenye shida, pesa nazo, lakini familia imesambaratika, familia imesambaratika. Mafanikio mazuri ni yale ambayo hayakunyimi muda wa wewe kuwa na familia, hayakunyimi muda wa ibada, lakini pia hayaigharimu hata afya yako, hayaigharimu hata afya yako. Mungu akubariki sana kwa kusikiza mafundisho haya. Na kama kuna kazi ambayo imekubana kiasi kwamba hauna muda wa ibada, hauna muda wa kuwa na watoto wako, hauna muda wa kuwa na mke wako, basi Mungu nakupe kazi nyingine ambayo haitakubana kiasi kwamba ukakosa muda wa familia, ukakosa muda wa ibada. Mungu nakupe kazi nyingine katika jina la Yesu. Mungu akubariki sana kwa kusikiliza mafundisho haya katika jina la Yesu.